Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuliishia kusema kwamba kuna mtu anaweza akawa mahali sahihi au katika njia sahihi, kwa sababu msingi wetu wa somo, andiko la msingi wa somo letu uko katika Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 18. Wewe inasema, na alaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na wote wote wasema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi yamkini katika njia ambayo tunazipita ni sahihi, lakini tunawapoteza watu kwa kufanyeje? Tunawapoteza watu kwa kufanya vitu visivyo sahihi. Tunawapoteza watu kwa kutenda mambo yasiyo sahihi. Kwa hiyo ndo maana unakuta watu tuko mahali sahihi, lakini yale ambayo tunayafanya sio sahihi. Kwa hiyo tunajikuta tunawapoteza watu. Kwa hiyo tutazidi kusonga mbele, twende tukasome Mithali sura ya 28 mstari wa 10. Mithali sura ya 28 mstari wa 10. Mithali 28 mstari wa 10. Tutaona neno la Mungu linasemaje hapo. Mithali 28 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: kila mtu awapotezaye wenye haki katika njia mbaya ataanguka katika rima lake mwenyewe, bali wakamilifu watarithi mema. Kila mtu awapotezaye wenye haki katika njia mbaya, katika njia mbaya. Kwa hapa tunazidi kuona kuwa kumbe kuna wenye haki wengi wanapotezwa pia kutoka katika njia ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wanapotezwa pia kutoka njia ya haki. Kwa sababu gani? Kuna watu leo hii wanaijua kweli, wanatembea katika haki, lakini kinachotokea wanapotezwa na kutolewa katika hiyo njia ya haki, eza kwa ushawishi au kwa kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii yote inachangiwa na kutokuwa karibu na Mungu kwa watu hawa, kutokuwa karibu na Mungu zaidi, na kutokuisikia ama kutokuelewa sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Unaweza ukaangalia kuna watu wengi sana wanaijua kweli, wanaifahamu kweli, lakini kinakuja kutokea kitu gani? Inakuja kutokea changamoto ambayo hao ambao wanaijua kweli, shetani anawakengeusha. Shetani anawakengeusha. Wanakuwa ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo haviko sawa, ili hali ya kwamba wanaijua kweli ni ipi, wanaifahamu kweli ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa. Kwa hiyo kuna wahaki, unaweza ukashangaa, unajiuliza, huyu mtu mbona si alikuwa anamjua Mungu kabisa, alikuwa ameokoka, anaomba tena, anafanya vitu vizuri, anafanya mambo haya na haya, imekuwaje leo? Kwa nini leo amefika kwenye eneo hili? Kwa nini leo amefuata haya? Kwa nini leo amefanya haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukashangaa. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao adui anawatumia kwa kiwango kikubwa sana kuwarudisha nyuma watu, kuwatoa watu wenye haki, kuwatoa watu kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapambana. Ufunuo 12:12 anasema, ole wa bahari na nchi, kwa kuwa yule mwovu shetani ametupa kule. Na anafanya kabisa na uchungu, anajua muda wake ni mchache. Kwa hiyo anapaleti kwa nguvu kubwa sana, kwa kiwango kikubwa. Shetani anapambana, anapambana, halali usiku na mchana, kama vile Mungu wetu ambavyo halali akituazia mema na kutuangazia yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ambaye anaelewa kila ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kwa hiyo lielewe na pia ujitambue, mtu wa Mungu, uelewe katika njia ambayo unaipita ni sahihi kwa kiwango gani, njia ambayo unaielekea ni njema kwa kiwango gani, ili Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe katika kila eneo. Usije ukafanyeje? Usije ukapotezwa na wewe ukatolewa kwenye haki, ukatolewa kwenye haki ambayo Mungu alikuweka. Yamkini uliifahamu hiyo haki, ulielewa yale mambo mazuri, lakini kwa kuto Kuelewa.